Na maswali yako ndani ya 22277, maanake tuko na the legend himself ndani ya studio, bwana Mustafa Colonel yuko ndani, anasema ya kwamba bwana, hii yanze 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 yanze, tutakuwa tunapiga story moja mbili tatu, bwana the legend himself bwana, pia atoe mawaidha mawili matatu kuhusu life bwana. Wengine wetu bwana tumemwona kwenye majukwaa tukiwa baba mdogo, wengine bwana tukielezea wazazi wetu wakati huo ngoma zikitolewa tulikuwa tunasnikishwa kwenda kumwona Colonel wa Tamidi, lakini leo tuko naye ndani ya studio bwana. Good morning kaka.
Yeah. Good morning, right back. Good morning, right back to you. Nairobi, stand up. Colonel Mustafa Tom Nyama everywhere. Piga lipunda every day. Yeah, Loboko.
Loboko kwa mpigo.
Kifo cha Zonto. Pa, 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 pa.
Colonel Mustafa bwana, inakuwa namna gani asubuhi ya leo?
Eh, bwana shwari sana. Kumekuwa na baridi, jam jam kama kawaida, but tumeweza kufika inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Ndio. Yeah. Vile inavyofaa bwana.
Yeah.
Mashabiki upande pale wanasema jamani, lazima tuongee na Colonel, atoki bila kusikia sauti ya mashabiki. 0719012700 nambari bwana, piga story bwana na Colonel Mustafa mwenyewe. Kwani iko nini bwana Mustafa?
Yes bro.
Mziki huu bwana umeuanza lini? Maanake I feel personally we ni among those ambao waliupiga mwingi na mpaka sasa hivi bwana jina bado lipo. Yaani ilianza vipi mpaka sasa pale tulipo yani?
Yeah, Colonel Mustafa ni msanii wa Kenya.
Ndio.
Majina ni Daudi Tunde Mustafa. Usanii niliuanza tu jam session F2.
Ndio.
Mimi nilianzaga kwenda hapo kurap rap. Nikitoka shule Sunday naenda pale kurap, na hizo enzi wasanii wengi walianza pale, wakina Chameleone, wakina Red Sun, wase walianzia pale. So niliwapata pale pia mimi nikaanza, nikamaliza shule.
Ndio.
Tukajipata tumetoa nyimbo ya Mona Lisa ambayo hiyo nyimbo ilifanya vizuri.
Ndio.
Naweza shukuru Mungu, nyimbo yangu ya kwanza ilihit. Siku struggle ngoma ya kwanza.
Na ukumbuke wakati kulikuwa kuna sijui mitandao TikTok na kadhalika.
Hakukuwa na mitandao ya Mungu alisaidia tukaweza tukatoa hiyo nyimbo na ilifanya vizuri na ilituweka mpaka leo hii.
Ndio.
Nyimbo ilikuwa inaitwa Cheki Mona Lisa anavyotingisha.
Tingisha.
Yeah, so we've come a long way, we've come a long way kufika hapa, kutengeneza huu muziki kufika hapa, kutengeneza sound ya Kenya, Wakenya ambao wangeweza kuikubali, because ujue kulikuwa na kapuka, kulikuwa na raga, kulikuwa na nini, lakini producer nashukuru wenye nilikutana nao at that time walinitafutia angle ambayo ilikuwa ambayo ilitambulika kama kapuka ama mumba.
Ndio. Yeah. Kwa nini nauliza hilo swali? Ni kwa sababu kitambo personally mimi nitajivunia nitasema kwamba tulikuwa na sound.
Yeah. We had a sound.
We had a sound.
Yeah, we had a sound.
Lakini swali ni kwamba ilikuwaje kwamba for a moment ni kama sound ilitingika pale, lakini Mustafa Colonel alikuja kama manage mpaka sasa ukisikia unajua huyu ni Mustafa yani. Ni kitu gani ambacho likifanya tofauti na wale ambao mlikuwa nao wakati huo mmoja na wewe umeimaintain? Manake most Kenyans right now ukisikia ngoma zako bado tunaweza tukasikia ile sound ya Kenya. Wengine wanasema kwamba sound ya Kenya imepotea, but Mustafa Colonel, kwa maoni yangu naweza nikasema kwamba umeisustain.
Yeah, asante sana. Nashukuru. Unajua mimi nilikuwa kwanza Ogopa DJs, huko ndo nilisainiwa na Ogopa DJs.
Ndio.
Walikuwa wazuri sana ku brand msanii na kumentor na kumfanya akuwe na originality yake kama yeye. Unaweza kumbuka Isa, the late Isa, alikuwa na sound yake kama yeye alitengenezewa.
Right.
Hata kama ni rapper, but ni rapper commercial ambaye unaweza lipa rent.
Ndio.
Kumbuka at that time tulikuwa tufanye hardcore hip hop. Hip hop ilikuwa ikubaliwi kabisa.
Ndio.
Yeah.
Yeah.
People like Kalamashaka walikuwa wanapitia njia ngumu kiasi kwa sababu hip hop yao ilikuwa hard. So as we had to change kuifanya kuwe commercial hip hop yenye dem anaweza isikiliza, melody zikuwe catchy melody kama hizo wa Nigeria zenye wanazitumia sasa hii.
Yeah. Yeah.
Yeah, we try kukuja na hiyo originality yetu kabisa kama sisi tunachukua gitaa, tunaenda tunatengeneza nyimbo kama Adhiambo C, tunachukua Dola Kabarry, wa Benga tunamweka ndani. Tulikuwa tuna weka a lot of African instrument, our style. Onyango shika demu kamata, the things ulikuwa ukidance ulikuwa mtoi.
Kama taa. Yeah. Ndio.
Hatukuwa tuna wengweng hapa ati you know what I'm saying nini nini, no, we were real, tulikuwa tunafanya kitu yetu.
Unafeel kwamba wasanii wa sasa they lack originality and realism yani?
You see things have changed.
Yeah.
Yeah, na sahi generation ni nyingine. Sahi kuna a lot of sampling za ngoma zinatumika.
Yeah.
A lot of wase wanaweza chukua any idea na ibadilishe ya msee na ikuwe ngoma. There's a lack of originality kiasi. Yeah, but kuna wale still wana keep it real.
Okay.
Yeah.
Tuongele masuala fulani ya bouncing back, manake tutasema Colonel Mustafa bado kama vile Undertaker Kaja kasimama ba. Misukosuko ya maisha yapo na ni wachache Mustafa huwa anaamka.
Yeah.
Mwanangu ulitoboa vipi bro?
Sasa kutoka kwa ile story hii ya miaka 3 nyuma ya mjengo ama sema wasikie.
Bwana we. Ya mjengo. Maana unajua Kenya wacha niseme. Bwana Mustafa, mimi kudanganya personally.
Yeah.
Mimi nitakwambia ukweli. Ule wakati bwana mkipiga the MJC katika nini, unaona msanii mabling bling nini, Nissan Murano unacheki, unaelewa?
Yeah. Yeah, kweli kweli.
Ghafla bin vu, my star legend growing up, nasikia bwana hali imebadilika.
Yeah. Imebadilika.
Personally mimi iliniuma, lakini inspiring ni kwamba mwanangu ulikuja ukasimama, lakini kabla kusimama mwanangu, what happened bro?
Yeah.
Wale ambao hawajaipata hii exclusive yani.
E bwana mwana, unajua maisha hubadilika. Maisha hubadilika na maisha hubadilika na ulikuwa na pesa unasota, unakuwa na hela then unakuja unasota then unaanguka kabisa.
Ndio. Wilco.
So mimi nilijipata kwa situation mbaya sana. Mamangu alikuwa mgonjwa huo muda.
Yeah.
Ya, alikuwa mgonjwa wa kansa sana. So what we did is, mimi sikuwa na njia nyingine ya kufanya. Niliuza hiyo Nissan Murano. Niliuza Nissan Murano na ndio ikamsaidia kumtibu mama, na pia nikafungua biashara. Yeah, so after that biashara ikawa inayumba kwa sababu matibabu yalikuwa ni very expensive. So mimi nikaona njia moja kumsaidia mama ni kuweza kufanya kazi, kwa sababu nilikuwa nimeomba marafiki sana mpaka wakachoka.
Yeah.
So mimi nikapata sehemu ambayo naweza jishikisha kupiga huo mjengo, na Mungu akanisaidia nikaifanya fanya. Nilikuwa nimeifanya kwa muda karibu mwaka na kitu.
Alright.
Ndo kabla nikuje watu wakuje kunishtukia nimejificha huko, ilikuwa imepita muda na hakuna mtu yote alikuwa ameshtukia. Baadaye ndo
Mustafa alipokuwa anapiga mjengo pale, foreman alikuwa anakupiga kazi na anajua kabisa ni Mustafa bwana.
Yeah, but sikuweza kujua because watu pia tunao ni wengi, na unajua kazi za mjengo, leo kibarua hapa kimeisha hivyo, tumehamia Mlolongo. Toka Mlolongo utafanya siku moja utahamia Jos Kakamulu. So maybe kulikuwa na adui yangu mimi sikujui, na maybe aliifanya kitambo, maybe hata sisi siku hiyo mimi nilikuwa na yeah, na ikafanyika hivyo.
But tangu ifanyike kama vile labda mwingine aliona, kwa maoni wengine wanaona kwamba ni uhasama fulani mtu kuharibia jina, but do you think ya kwamba ilikuja na baraka yake?
You see, yeah, kwenye ubaya mwishoni kuna kuwaga na uzuri.
Kweli.
Yeah, ukiona unapitia magumu sana, ujue hizo ni changamoto tu. God, Mungu lazima akupime. Hiyo pesa akikupea utafanya nayo nini?
Ndio. Kweli.
Yeah. So mimi naweza sema hiyo video ilivyotoka, wao watu wanataka kunimaliza, walivyotoa hiyo video Mungu akaibadilisha ikakuwa ni bahati.
Yeah.
Maana hapo hapo ndo mama aliweza kusaidiwa, kansa ikatibiwa, mafans walijitolea kwa wingi na wakanisaidia sana.
Okay. Ndio. Mama endeleaje sasa?
Mama alhamdulillah, mama ako salama, mama ako shwari kabisa.
Amen. Amen, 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 amen.
Mama yuko shwari kabisa. Hata juzi nilimwona ameenda kwenye harusi fulani akasherehekea huko, nikafurahi alhamdulillah.
Sasa hii mambo yako vipi? Maanake unajua sasa hii angalau unakuwa na tabasamu. Unajua changamoto zipo za kiumbe na hapa na pale, lakini sio kama vile awali, unaelewa?
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Lazima tupeane shukrani pia kwa Mwenyezi Mungu bwana.
Rafiki yangu, nashukuru Mungu alhamdulillah, sasa kidogo nimeanza kutoa shavu.
Ndio.
Maana nilikuwa nimekonda sana na ma stress mwanangu. Yeah, so issue ilikuwa mafans walinichangia, mama alitibiwa, but sasa unajua ku maintain ndio kazi. Ku maintain flow ya hiyo pesa kuwa ikiingia ni kazi.
Ndio. Yeah.
So nimepata nafanya kazi mingi sana, karibu kazi kama 4 ya ku maintain, niingie kwa gym nifundishane, nitoke hapo niingie kwa duka niuze nguo, niingie kwa hivi na hivi, kesho niamkie labda soko kutafuta vitu.
Wow. Kumaintain hiyo.
Yani I'm getting nakuwa tired sana na nakuwa busy sana.
Unajua Mustafa umepeana picture sahi ya kwamba msanii anaweza kaishi tu maisha kama mtu yote tu na mambo yawe sawa. Maanake tunaona kwamba kuna wasanii ambao kwa mitandao sasa unasikia wao anadaiwa, anataka ku maintain lifestyle fulani vile, hataki kuwa anataka kuishi mitaa fulani na fulani. Haya mambo yote je, amekupatia funzo kuhusu life ya kwamba how to live?
Yeah. There's a way. No, that's why napenda kuishi Chokaa. I live in Utawala, place called Chokaa. This place mi napenda kuishi because it's mi inanifanya na kuwa napanga bajeti yangu vizuri ya maisha.
Ndio.
Ya mimi sina pressure ya kuishi Kilimani ama Kileleshwa kwa sababu Ile hewa tunavuta Utawala ni the same tuna hiyo yenye inavutwa huko. Yeah. So for me I think ni better nikae mahali ambapo najua ninakaa na nikitoka hapo nitaingia kwa nyumba yangu kama nyumba yangu tayari kama nishajipanga.
Kwa mpigo.
Kwa sioni kama naweza ishi Kilimani nione nyumba yangu ama Kileleshwa.
Kwa mpigo.
Yeah, but different the other side huku nitakuwa na nyumba yangu.
Kile utakuwa umeridhika pale.
Nitakuwa nimeridhika. Na maisha ni kuridhika. Mimi husema hata Mmasai ako na ng'ombe karibu 200.
Ndio.
Yeye anafurahi kuziona, hataki kuziuza.
Ni zake.
Ni zake. Yeye raha yake ni kuona ng'ombe. Kuna mwingine raha yake ni kuona Range Rover yenye haina mafuta.
Kweli, kweli, kweli.
Yeah.
Ngoja. Sema yake kuna Range Rover hapo haina mafuta.
Haina mafuta. Wengi.
Pressure tu yani.
Pressure tupu.
Muonekano tu.
Muonekano, image. And that's it. So mi ni msee wa kawaida Mustafa, mi napita everywhere, napita kwa mtaa, kila mtaa napita na ninapata feedback ya mafans wangu wote kwa kila mtaa.
Yeah.
Mimi naweza sema mimi ndio celeb naenda popote. Nikitaka napanda ma3, nikitaka napanda ndege, nikitaka napanda limousine. Ninachagua, nikitaka napanda boda.
Kweli.
Ni vile mimi napiga deal zangu saa ngapi and what time.
Wewe ni binadamu pia.
Mimi ni binadamu pia, kwa nini nisienjoy maisha yangu ati naogopa mafans? Oya msanii, kama umelala, amka, piga mboka. Tafuta kitu yote, uza hata kama ni kiosk.
Ndio.
Piga biashara cha kujificha ficha maze.
Kuna ile kwamba watu pia wanasema kwamba msanii pia lazima ucheze scarcity ile kutengeza ile brand usionekane sana, kuwa scarce kidogo.
Usionekane sana, tutakuzoea.
Hapa si hapa my friend, hapa si Marekani.
Sasa ukisema tunaishi mitaani tu Mustafa hapo. Hiyo haiwezi kufanyika Kenya.
Hapa si hapa. Hapa mtaani. Ai.
Watu wanaficha white tu yani.
Hati unaficha wetu ukifikiri hapa hati we ni Jay-Z. Utashangaa my friend.
Kukuza brand yani ile kwamba usikue tu huku unaonekana mpaka ile ukisitisha watu
Kukuza I'm sorry, tuko kwa continent ingine na tuko kwa mazingira mengine.
mazingira.
You see, kwa nchi zetu za huko Afrika msanii akifa ni tofauti na Ulaya. Tupac akikufa mauzo yake yalizidi. Huku kifa mauzo ndio yani ndio uzi kabisa.
Yanakufa.
Yanakufa kabisa. Ya, na kuna vitu huwezi fanya huku ukubaliwe. Ukivaa skati huku unaonekana ni mtu mwingine, lakini kule watu wanavaa skati wanaoa, anaoa mtoto wa kike anavaa skati. Uingereza hiyo ni utamaduni wao. Yeah.
Tuangalie masuala yote ya mziki. Mziki umerudi, umebounce, unagonga, unapiga. Project ambazo zipo sahihi na maana na imani ya kwamba unaingia studio ukitoka baadhi ya kazi ambazo unazifanya sahihi. What are you working on bwana?
Right now, after to drop hiyo ngoma ya katika mimi na Noti Flow. Right now kuna tracks ambazo mimi mwenyewe nataka kutoa. Kuna track inaitwa Proposal. Ya, ni track ambazo ndo zinakuja kuteka na zingine na zingine. Kuna track inaitwa Proposal kali sana.
Sijui, Drizzy, uko nayo? Proposal?
Hana proposal.
Hana hiyo.
Hana proposal. Proposal ni mpya imerekodiwa. Ni track ambayo itaenda ni ambazo zinaenda kutoka.
Oh. Oh, ni kwanza ni bado tayari ishatoka labda.
Ya, zinaenda kutoka ya.
Yeah.
But tulikuwa tutoe EP mimi na Noti Flow. Tulikuwa tutoe EP mimi na Noti Flow lakini hatutaitoa.
Kwa nini?
Kutokana na kutokuelewana kati ya mimi na Noti Flow. So hii ngoma moja tumetoa katika, tunaomba ibaki tu kuwa hiyo. Basi ya
DJ Drizzy bwana.
Mmekosana tena na Noti
kabisa. Ya.
Ngoja hiyo tutangoja tu mashabiki pia kuna maswali kuhusu maswali ya Noti Flow.
In fact nilikuwa naomba kama anaweza kuwa nasikia adelete picha zote zile tumepost since hiyo ngoma itoke, na hiyo ngoma hata pia anaweza idelete.
Aish. Hii ni kazi ambayo mmepiga na Noti Flow.
Yeah.
Hivi sasa unasema iende na maji.
Iende na maji kwa sababu mimi nilifanyia ngoma kwa sababu zangu na sijazipata bado.
So okay.
Labda kwa faida tu ya msikilizaji, inaweza kuwa sababu kubwa nini kukosana Mustafa? Maana chemistry imekuwa toka enzi zile za Nairobi nini mpaka sasa hivi.
Ipo.
Yeah.
You're looking good, but they're looking good together bana.
Yeah, we are looking good, but sasa unajua aliniaibisha. Yeah,
Lakini anasema yeye hakutarajia ile proposal no, Noti Flow alikuwa anasema
kwani kuna mtu anatarajiaga proposal?
but didn't you know kwamba ame move on yani?
Unajua mi ku move on, unajua mimi sijaona ring kwa, sikuwa nimeona ring kwa pesa.
Ama ilikuwa ni vipi? Yeye anasema kwamba alikuwa ame move on.
But sasa tulifaa kuona ring. Tulifaa kuona ring. Hata kama move on, lakini alikuwa ameolewa.
Mimi nataka kuoa. Yeah.
Na je, labda alikuwa amekuonyesha kwamba signs zozote kwamba mnaweza mkarekindle ile relationship? Were you dating at that time? Mko mnaonana labda, were there signs ya kwamba this thing can come back?
Yeah, 'cause me and her tumedate miaka 5, miaka 7 nyuma, miaka 5 nyuma tumedate. And at that time tukirekodi hiyo ngoma, kulikuwa na hopes mingi. Maybe sasa labda alikuwa tu na labda ananipima, ananiangalia, ananipima akili. But kulikuwa na hopes mingi sana za kunifanya mimi nichukue hiyo ring kwenda pale nipige magoti na nimuombe akuwe mke wangu, lakini akaniaibisha, nikachekwa.
So hiyo ndio sababu ambayo labda mmekwaruzana sasa hivi.
Hiyo ndio the main, kwa sababu mimi sikujua atanigeuka pale.
Na unajua Mustafa, labda paka mwanaume afike ile anapiga goti chini na kuvisha pete, mara nyingi kuna yale maswala ambayo boyfriend na girlfriend ama mume na mke ambao mmechumbiana mmekuwa mkiyafanya yani. Maana hata mimi ni propose kwa dem, lazima ikue labda tumekuwa tumedate, tuna shughuli fulani tumefanya pamoja, yote alikuwa akiendelea mpaka ile siku, ama ulimshika tu off guard?
Sure bet.
You see, mimi na kakake tunaongea sana, mdogo wake, na katika yale mazingira nilikuwepo na yule binti Noti Flow, ilikuwa mazingira matamu tu, maana kama malunch tulienda, nakwambia hopes zote mimi nilikuwa nazo. You know when I say hope, nilikuwa na hope, unaona, nilifanya vitu zote. Okay, si hatuku discuss mambo za kuwa engagement, lakini nishaimuuliza, hivi ungependa kuolewa na mtu kama mimi?
Akasema
Akasema right.
Akasema, "Ah, no problem, because you are my friend. I've known you so many times. Yeah, no, you are my guy. No, no problem."
Haya ni maneno Noti Flow mwenyewe alisema.
Yeah.
Ukapata uhakikisho kwamba Ukapata uhakikisho kwamba kwa maneno haya basi kuna chance.
Eh? Yeah, but hakusema kwamba atakubali. Yeye alisema tu, mimi nilimuuliza kama ikitokea chance nataka kukuoa, will you? Akasema ako na mtu.
Oh, kwa hivyo alikueleza tena.
Ah, ye mtu alikuwa, lakini sasa unajua mimi mtu ndio, as I said, kuna tofauti ya kukuwa na mtu na kukuwa na mume. Mimi nataka kukuwa mume, sitaki kukuwa mtu. Na hata mapenzi sisi turudiane, hatujaifanya mapenzi, ningengoja mpaka tuoane. Yani mimi sina haraka. Vulture is a very patient bird. Wacha nikwambie, vultures ni mvumilivu sana.
Ndio.
Atakungoja huko kwa jangwa, nini, atakufuata pole pole mpaka umeanguka na atakukuta, atakuteka.
Labda reason ya kwa nini mliachana kabla ya mrudiane ilikuwa ni gani?
Unajua mimi na Noti tuliachana kama tunapendana. Ya kulikuwa na pressure, sikuwa na pesa. First sikuwa na pesa. Ilifika point mpaka akawa ananiambia, "Go look for money." Yeah. Sitaki ukae hapa. You are a man. Hizo story nakwambia, unaamka, unachika simu, unacheza PS kidogo, unarudi unalala. You are not working. Yeah.
Kwa hivyo alikuchallenge katika njia moja au nyingine pia.
Yeah, na there's a message still ashainitumiaga na kuangalia hiyo message for 5 years. Aliitumanga hiyo message akisema hivyo. Yeah. So tuliachana kama bado tunapendana, haikuwa ina bad way ama nini. So mi nikasema time kama mwanaume I have to move on. Let me go.
Labda tumalizie tu ndio turudi kwa DJ Drizzy atugusie ile ngoma. Kuna jamaa mitandaoni ambaye ni kama yeye huwa ana tuseme ni kama judge ama sijui anaitwa Sabato. Alizungumza pale mtandaoni akasema hii ya Mustafa na Noti Flow ni kama ilikuwa ni kiki fulani kwanza, na akasema Mustafa, jamani, kwa umri ambao umefika hivi ni vitu vya kujaibisha, hivi si vitu ambavyo unafaa kuvifanya sasa hivi. Yani alikuwa anaongea sana pointi zake pale, sijui vitu kama vile kukutana navyo ama mtu watu kama wale, wewe unawaambiaje? Wanaona anasema sasa hii ni mambo gani, mtu mzima kama wewe Mustafa, vitu ambavyo labda vifanywe na wale wanaochipukia wasanii wadogo, wewe unaenda hati kwa show unapiga magoti, hizo ni kiki za watoto wadogo sana.
Sasa kaka, kuna makosa gani kupiga magoti kwa mpenzi wako? Unataka kuchumbisha. Yeah. Wanaume wanasema nimewaangusha. Sasa nimewaangusha nini? Basi nitawaamsha.
Haikuwa kiki kwa hivyo.
Kiki ni nini? Unajua watu siku hizi mafans wajifanyeti wanajua kiki. Sisi ndo tunajua kiki. Sisi ndo tulileta kiki.
Kweli.
Tukawaambia before tufanyange hivi tunafanyaga hii. Na bado tunaweza ibadilisha na wasijue. Na bado inaweza kuwa ukweli na wasijue. Kitu ya maana ni kenye kinatoka kwa mdomo wangu mimi. Mafans walijulia wapi kiki? Sisi ndio tuliwafunza kiki.
Ama? Yeah. Si ndio tuliwafunza kiki mafans. Hata Sabato mwenyewe si ndio alijulia kiki kupitia sisi. So si kila kitu ni kiki pia. Umeona?
Kweli.
Yeah. Cause mafans wameamini ni kiki, but si kila kitu ni kiki sahi. Kuna vitu ni real pia. Yeah.
So yako ni real, una mapenzi ya ulikuwa na mapenzi ya kweli kwa Noti.
Si unaniona ninavyonungunika? Na mapenzi ninayo makubwa sana kwake. Umeona? So naweza sema hiyo story umeniambia kuhusu huyo jamaa, love ni love, na mwanaume unafaa ku express feelings zako kwa mtu unaipenda, unataka kuwa milele, ukuwe naye milele. Hakuna shida mimi kupiga magoti, hakuna shida mimi kumpaka mafuta Noti. Hakuna shida kumweka earrings. Asi tulikuwa tunashoot naye video ya katika. Sio Noti Flow. Hakuna shida Noti Flow kumsaidia kuvaa skirt. Yeah, kama nampenda nampenda. So mi kupiga magoti, kunyenyekea, ye kama hajawahi, kama msee, acha nikushow msee, kama unapenda manzi yako mpende ya ukweli. Mshow unampenda. Si saa zile ameenda ati oh baby unajua nilikuwa nakupenda lakini nilikuwa naogopa kukwambia ati utajisikia. No, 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 show it. Show it. Yeah, ni bahati mbaya niliaibika lakini at least I tried. Aman, at least I tried. Wangapi wanaweza jaribu kitu nilijaribu? I tried. Na maybe one day atakubali. Who knows? Ai, si bado inaendelea.
DJ DJ bado unasema
Proposal kwani iliisha? Ah, bado maua, nimenunua shamba ya maua na mari, yani hakuna shida.
Hivi unasema kwamba wewe akili yako iko focus and fixed kwa Noti Flow.
Yeah, lakini sasa tu mimi vile aliniaibisha hiyo tu ndo mimi naweza sema mazee siwezi taka tena, maana naogopa tena hiyo proposal kuirudia tena, kinaweza waka moto.
Kinaweza labda jamaa yake akutafuta akwambie mwanangu vipi mbona anaribia mahusiano wewe?
Alinitafuta hata before your proposal. Niko na message na message zake hapo.
Wewe umekuwa unaweka gundu kwa mahusiano ya watu wewe.
Huyo jamaa.
Yaani Colonel unasema live ndani ya redio kwamba umekuwa ukiweka gundu kwa mahusiano ya
Yeah.
Anyway, upande mwingine Colonel Mustafa, labda sasa hivi unajua mahali ambapo tulikujua ni kwenye Dukes Vultures.
Yeah.
Dukes kama sikosei neno la Kifaransa linamaanisha two.
Mbili.
Two Vultures. Tu bado tunaongea na ndugu yetu Nasty Thomas, maongezi yakoje na yako wapi? Juu yeye hatujamuona for some time.
Yeah. Nasty bwana, Nasty yuko Norway. Na Nasty, mimi acha tu niseme ukweli. Nasty before in the Norway alisema Mustafa, mimi naona game hii inaenda kuchange. Ishaanza kukua na chuki na hate. Kutokana unapata mtu kama let's say at that time mtu kama DJ Pinye alikuwa ashaanza kucheza mabongo, wakina Vaileti sijui Matonya. Aya kidogo wa Nigeria washaanza kuingia. So sisi tukatolewa kwa map. Na tulitolewa. Ndio turudi, ilikuwa kazi sana. Kazi. Yeah.
So kwa hivyo lakini bado kwenye mtandao unaongea ni rafiki na
Nasty is my boy. Hata time ya mchango. Nasty, he was the first person to send me money from Norway. He was the first kulala.
Anafanya nini Norway?
Ako kazi zake.
Okay.
Na sasa anaongea ki Norway. He speak very good. He's there. But we'll be back inshallah. Yeah.
Je, maybe do we expect ya kwamba one day tutamuona pale Nasty na Mustafa
Venye
You see,
yani?
tunapatanga Soul Fest. Labda tukuje kuna siku tutakuja kupata Vultures
yeah. You see,
Bwana.
Fest.
Kwa mashabiki kama sisi ambao tuliwaona tukianza.
nilimuomba afanye katika Noti Flow alikuwa apige verse. Lakini alisema yuko ready. But what I know, anything can happen.
Yeah.
Me and Nasty, we are family by the way. Tuko karibu sana, tuko karibu sana.
Okay.
Na tutawa surprise one day because we are mature. Nasty ako vizuri. Pia mimi mlinisaidia nikakuwa vizuri. Sasa natumia akili, nimeinvest, nimefungua mabiashara. So sasa hii Vultures ikirudi, I think tunaweza kuwa the best group in Kenya.
Tuongelee kazi ambayo inayokuja, mnaambia kwamba kuna shughuli ambayo unaipanga inakuwa vipi bwana? What is the inspiration? What is happening?
Yeah, right now kazi zinakuja as I said, but zinahitaji mipango kutoka.
All right.
Yeah, kuna ngoma nimefanya hiyo, nimesema kuna track kama Bajaji, kuna track inaitwa Bajaji, kuna track inaitwa Whiskey na kuna hiyo Proposal. So track ziko, ni vile tu tutazitoa na mipangilio. Naomba Mungu atusaidie kila kitu kifunguke. Ya mafans wa subscribe Colonel Mustafa, hata sasa hii mazeingia kwa hiyo ngoma YouTube. Hata kama mimi na notice hatuko poa, wewe ingia tu support support.
Fanya vile utaweza kufanya. But yeah, na vile itakuwa ikue.
Itakavyokuwa ikue.
Yeah.
Drizzy, kunayo? Naomba tugusie gusie tusikie inakuwa namna gani. Colonel Mustafa ndani ya jengo. Yeah.
Ambao mimi ni team Mustafa.
Okay.
Tuna work pamoja. Na on 4th of next month, October.
October.
Yes, tuko na show ya single mothers.
All right.
Ala.
Yeah.
Single mothers.
Single mothers.
Ala.
Okay.
Ala, hebu tell us more about hiyo that is show ya single mothers.
So single mothers party Kenya it happened pale Kilimani, pale 51 Lounge.
Unajua si tume Ilikuwa Kilimani.
Yes, the former Black is men.
Ndio.
Do you know, we thought about this, mi na Mustafa, tukasema unajua single mothers wanakuwa neglected and nobody appreciate these women and they are very potential in society.
Yeah.
So tukasema, can we come with something so that at least pia single mothers wakuja washerekee? Si story tu ati kukaa nyumbani wanachunga watoto wao, get?
Yeah.
It's a time pia wakuja have fun, watoto wa relax pia home, wakuja pia at least they share their challenges.
All right. Umesema tarehe ni ngapi na ni wapi?
Tarehe 4 Kilimani pale 51 Lounge, the former Blackies manze.
Kwa mpigo tena zaidi.
October.
Performances.
Tuko na wasanii, of course Mustafa the guest artist, na pia tuko na Africana Kelechi.
Kelechi.
Na pia it's open for other musicians to come on board. Na pia tuko na wasichana pia, yani wa DJs, masingle mothers bado man.
All right.
Yeah.
Kina Crucial watakuwa pale, na pia tuko na Hudat ambao ni host, ni pia ni mama, so it's gonna be awesome. So mnakaribishwa, na pia of course wanaume, cause it's incomplete, yani itakuwa imekompletiwa bila wanaume.
Okay. Asa ma single mother na wanaume wako pale. Oh, mwanaume wakuwe pia ni single fathers ama mtu yoyote tu.
Mtu yote unajua pia single mothers ni nini? Na nini?
Potential somebody.
Yes, lazima mazee pia wao watoke kwa single mothers, wanazangukia. So wanaume pia nawaambia mazee mnakaribishwa. Yeah? Ikuwe complete.
Naona pia mumkaribishe Oga Obinna hapo.
Kabisa.
Yeah. Amechangia.
Single father.
Ni single father mazee.
Single father yule.
Big up Obinna. Big up Obinna.
Big shout out kwake sana.
Kapiga tena zaidi bwana. Samamani ndani ya nyumba bwana, amekuwa ni Colonel Mustafa anaupiga mwingi mzee Punda. Bwana, thank you so much.
Juzi baadaye tukimalizia tu tuibe dakika moja yake Sam Amani, labda ni tulikuwa tumeongelea kuhusu Maria. Tumeongea.
Tumeigusia.
Yeah. Tumuombee Mungu amsaidie, ampe wepesi aweze kuamka afanye mambo yake.
Amen. All right. Shukran sana.
At the same time, nasomea sign language juu niko na mtu ambaye nina deal naye sahii ananihitaji sana.
Yeah.
So niko na msichana ambaye najifunza sign language ndio niweze kumsaidia. Niko naye karibu sana.
Kwa mpigo tena zaidi.
Yeah.
Big up to you bwana Colonel, all the best bwana, all the best na success kwa event bwana.
Yeah. Asante sana.
Ikiwezekana bwana, nitajipiga branding single father.
Eh bwana.
Nije pia mimi pale iko.